Ukiona unafanya kitu alafu hakuna mtu ambaye anakuiga, ujue unafanya hicho kitu hicho vibaya. So I'm just starting worrying kwa sababu toka nimeanza kufanya biashara yangu mpya hii ya cosmetics. So tupaki order pamoja mteja wangu wa jumla ambaye amekuja kuchukua hizi Medicube. Okay, sasa nakumbuka biashara yangu ya kwanza nilianza kufanya biashara ya barbershop 2019. Yes, baada ya hapo nikafanya nafaka. So wakati wote ule nafanya zile biashara, like my competitor, unajua kuna wale watu ambao tu siku zote like wanahisi kwamba wanaweza kufanya zaidi yako, wanahisi kwamba wao yani wanaiga tu kile anachofanya. Kwa hiyo ni lazima uwe na akili nyingi zaidi ya mtu ambaye anakuiga, kwa sababu makopikati wapo. Yani kuna mtu ambaye yani anaangalia unachofanya. Kwa hiyo so since that, kwa hiyo nilijifunza kitu kimoja kwamba like kila ninachokifanya natakiwa nikifanye fast then ni move kwenye kitu kingine. Na that time nilikuwa najifunza mambo, kwa hiyo sio kama nilikuwa na ujuzi wa biashara kwamba yote ile ningefanya. Mfano nilivyokuwa nafanya biashara ya nafaka, nilikuza from nothing actually, sijui inaweza na mtaji wa 200,000 ikafika mpaka nikaweza kutengeneza kiwanda changu mwenyewe. And then ninakumbuka mama mmoja alikuja like akaiko so proud of me, ananiongea, binti mdogo umeweza kufanya hivi na nini. Yeah, kumbe mama ana mzigo wa kutosha. So akaelewa branding yangu, akaangalia jinsi gani ninavyofanya, and then baada ya miezi 3 ameleta Wachina wamefungua kiwanda Bagamoyo cha kufanya kila kitu ambacho nakifanya. Na sikuwa nina akili yangu ilikuwa ni fupi, kwa sababu sikuwa nilikuwa na share na nilihisi kama mama yangu vile, unajua ile unahisi kama vile yuko, yani unamwambia ukweli wa kila kitu kuhusiana na biashara. So from there nikaona kwamba ni kwamba hii biashara ninayofanya ni rahisi mtu kukopi, alafu I'm not, sipati faida ambayo naitaka, kukua naona nakuwa pole pole. So nikaacha hiyo biashara. So nikafanya biashara nyingine si za giza China, like all the business ambazo nimezifanya, page yangu mnaiona hapa. Kwa hiyo baada ya kufanya fanya hizi nyingine nazo nikaona makopikati kama wote. Yani like even utapost product idea, utateach watu hichi, wataiga everything, wataiga kile unachokifanya. And nikaja nikaelewa kitu kimoja kwamba kitu ambacho nakifanya ni kirahisi. Kama watu wanaweza kunikopi kwa haraka, I need to do better. Nahitaji nisome zaidi, nahitaji nifanye vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo sio rahisi mtu akija kuniiga nikute niko step 10 mbele. Kwa that's why I said like let me do something which is hard. Jamani, biashara ya vipodozi ni ngumu, inahitaji utulizi akili, but ukiwini tu umetoboa. So at this time naona makopikati hamna, like hamna. Najisikia kama vile niko mwenyewe, I'm just boring. Kwa sababu wale wanakumotivate. Unajua mtu ambaye anakuangalia kila siku afu anafanya kile ulichokifanya jana, unashangaa kesho yake kakifanya, like anakumotivate. So guys, please naombeni mje tufanye biashara ya vipodozi. Mwenyewe siwezi, yani siwezi, siwezi. So kama unahitaji mwongozo wa jinsi gani ya kufanya biashara ya vipodozi, you can call me kupitia namba yangu kwenye screen, nitakuwa hapa kukuongoza hatua kwa hatua.